Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, tukiendelea na faida za funga, leo ni faida za afya zinazopatikana kupitia funga. Wa min alfawaidi sihiyatu lisiyam, kunako faida za kiafya kupitia funga. Ziko faida zinazopatikana kupitia funga. Annahu yutahiru lamwaa, kupitia funga hakika funga inasafisha utumbo wa kila mfungaji. Wa yuslihu lmaiddata, na uiservice mashine ya kusagia chakula, huitengeneza ukaiweka sawa, ukaipumzisha. Wakati ule umefunga, mashine ile inapoa, inapata kusevisiwa kupitia funga. Wayunadhifu lbadana, na vile vile funga inasafisha mwili. Min alfadalat, kunako fadalati, machafu yaliyoko ndani ya tumbo, uchafu ule ulioko ndani ya tumbo. Warawasib, na mabaki ya vyakula vinavyobakia ndani ya tumbo. Wayukhafifu min wat'ati saman au siman, na vile vile upunguza kunako hali ile ya kiunene au mafuta yanapungua katika mwili pale ambapo wafunga. Wa thiqala albatni, na vile vile uzito wa tumbo, bishahmi, kunako mafuta ambayo yanasababishwa sana sana na baadhi ya vyakula. Wewe waona wastarehe, waona raha kwamba wala mchana kutwa, lakini kumbe baadhi al-at'ima fiha sumum, baadhi ya vyakula vina aina fulani ya sumusumu ndogo ndogo, lakini vile vile husababisha mafuta katika mwili, na mafuta ni katika mada ambazo si rafiki kwa mwili wa mwanadamu pale yanapozidi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.